Kwa hiyo wewe ndio umegoma kuondoka?
Mkuu, mimi hapa siwezi kuondoka. Kama mzima nimeshaomba sana, lakini mbona hamtaki kunielewa?
Tumeona tukusamehe, ila kwa sharti moja. Inabidi ukamue baba yako kwa sumu. Umekubali?
Sawa mkuu, nimekubali.
Safi sana.
Kuna ule msemo wa wahenga unaosema kwamba hata iweje sikio haliwezi kuzidi urefu wa kichwa. Sasa nadhani msemo huu kwa Halima umekuwa ni msemo ambao hauingii katika akili yake, na wewe kama ni mmoja kati ya watu ambao mnadhani kwamba Halima hatoweza kumshinda babake hata kwa hili jaribu ambalo amepewa na Kipesile kwa namna hii, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukwambia sasa hivi. Tuliona kabisa kwamba Halima ameambiwa na Kipesile kwamba sasa hivi anatakiwa kwenda kumuua baba yake kwa sumu, kwa sababu wakisema wamuingize katika chama chao sasa hivi, basi baba yake anaweza kuwasambaratisha watu wote, kwa sababu mzee huyo inasemekana ana nguvu ambazo hata wachawi wote wanashindwa kuelewa ni nguvu za aina gani, kwa sababu ni nguvu zilizokuwa tofauti na zenye nguvu kupitiliza nguvu zao wote. Hata kama wao wakijikusanya wote kuunganisha nguvu zao, basi hawawezi kufua dafu mbele ya baba yake. Na Halima alionekana kusita sana, lakini Kipesile alimtia moyo na kumwambia kwamba inatakiwa ufanye hivyo na sisi tutakuingiza katika chama chetu na tutakupatia cheo kikubwa sana na utakuwa gwiji la hatari, gwiji ambalo halijawahi kutokea. Halima kwa sababu akili zake hazina akili, basi anaamua kukubaliana na hilo jambo, na Kipesile anaonekana kufurahi sana baada ya kuona kwamba Halima ameamua kukubaliana na hili agizo lao ambalo wamempatia. Na tunakumbuka kabisa kwamba Halima amekuwa ni shuhuda mkubwa wa kwamba baba yake ni mtu ambaye ni mtu wa hatari na hajaribiwi katika mambo ya kipuuzi kama hayo. Tunakumbuka kabisa yeye mwenyewe Halima alishawahi kumtesti baba yake kwa kumwekea dawa ya usingizi kwenye maji ya kunywa ili kusudi baba yake aweze kusinzia na yeye aende kumtafuta mdogo wake, lakini kitu hicho kilimshangaza sana kwa sababu maji yale babake alipokunywa hayakuweza kumshitua hata kidogo, lakini yeye alipokwenda kuyatest kuona kama ni kweli hii dawa haifunction, basi alipokwenda kuyanywa yale maji haikupita hata sekunde, Halima akawa amepoteza fahamu. Sasa Halima kitu hichi sasa hivi kitakwenda kumuonyesha kwamba yeye hana nguvu na hana lolote la kuweza kumfanya baba yake, na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba yeye ataamini na ataachana na huo upumbavu wa Kipesile ambao anaagizwa kila siku. Na huku kwa Madam Mariam inaonyesha dhahiri kwamba tayari Madam ana ujauzito wa yule Anko Maiti, na ilionyeshwa ni kwamba Madam akawa anakumbuka kuna kipindi alipokuwa katika siku zake za hatari, basi aliweza kumwambia mpenzi wake kwamba bwana, unajua siku za leo bwana ni siku zangu za hatari, kwa hiyo tunaweza tukafanya nikapata ujauzito. Lakini yule Anko Maiti akamwambia kwamba wewe usijali kuhusiana na hili jambo, wewe unadhani kwamba eti mimi naweza nikakupatia ujauzito alafu nikakuacha? La hasha, siwezi kufanya kitu kama hicho. Unajua madam, mimi nakupenda sana, hata kama ikatokea basi una ujauzito, basi taarifa hizi zitakuwa ni taarifa njema sana kwa baba yangu, kwa sababu atanipatia mali nyingi sana na vitu vingi, kwa sababu atakuwa anajua kabisa mjukuu wake anakuja, na hapo ndipo utakapokuwa mke wa mkurugenzi rasmi. Madam Mariam hakufikiri sana kama hili lilikuwa ni jaribu na ni utapeli ambao ulikuwa unafanyika, akaamua kukubali hivyo, akaweza kufanya kile kitu ambacho alikifanya. Sasa hivi anakuwa ana wasiwasi mkubwa sana kutokana na zile kumbukumbu zake, kwa sababu anaamini kabisa dhahiri kwamba ile itakuwa ni mimba, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba ile itakuwa ni mimba, pamoja na kuchoka choka ovyo, kulala bila sababu, lakini pia kutapika bila sababu ya kitu chochote kile na kuchagua chagua vyakula. Kitu hicho kinamwaminisha kwamba ile itakuwa ni mimba na si kitu kingine. Ingawa buda mdogo wake amekuwa ni mtu wa kumshauri na kusema kwamba bwana, inawezekana labda ni malaria au una homa ndogo ndogo, lakini madam anaona kabisa ni dhahiri kwamba hiki kitakuwa ni kile ambacho kilifanyika ile siku ambapo Alipomkatazia mpenzi wake, lakini mpenzi wake akafusi. Sasa wewe una kitu gani cha kumshauri Madam Mariam, lakini pia una kitu gani cha kusema kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa Madam? Je, na wewe unadhani kwamba itakuwa ni mimba au kitakuwa ni kitu gani? Je, unadhani Madam Mariam afanye kitu gani ili kusudi kujiepusha na hili janga? Je, aweze kutoa mimba au aende kwa shehe akaombewe kwamba iko kitu kilichopo tumboni mwake, kama ni kitu chema kiendelea kukaa tumboni mwake, na kama kitu si chema basi kiharibike, basi ionekane kama miscarriage, yeye asihusike kabisa. Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Halima na una kitu gani cha kusema kuhusiana na Halima? Kwa sababu kwa huu mtego ambao ameuingia ni mtego mkubwa sana na ni mtego mzito sana. Wewe unadhani ni kwamba kweli Halima atafanikiwa kumuua baba yake na atafanikiwa hata kuweza kujaribu kuchanganya ile dawa na kuweza kumfanya baba yake afe, na kweli baba yake atakufa au hatakufa? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo utaonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu kindakindaki, si hivyo tu, lakini pia utaonyesha kwamba wewe unaitaka sana na unafuatilia sana movie hii na unatamani episode inayofuata basi itoke kwa wakati. Support yako ni muhimu sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.